Soy, Uasin Gishu County, where a family is living a nightmare. The family is searching for their loved one, Sila Kibet, a 35-year-old motor vehicle mechanic who disappeared in Mombasa 4 years ago. His disappearance has left behind a trail of anguish and unanswered questions. He had left his Sinonin village home in 2019 to work in Mombasa, but his promising life took a mysterious turn on June 11th, 2021.
Kibet's family has been searching for him for the last 5 years, but all efforts have been in vain. His father, the late Wilson Lelei, could not withstand the pain and slipped into depression, eventually succumbing to high blood pressure in the year 2023. His mother, Emily Lelei, is still grappling with the emotional trauma, unable to sleep peacefully since her son's disappearance.
Mzee alikuwa nakumbuka tu mtoto yake. Sisi ilikuwa bana lalanga. Ikifika tu usiku tunasema ile mtoto yetu alienda wapi? Watu wanapona kweli.
Mwaka wa 2021 tarehe 11 mwezi wa 6 akapotea tangu siku hiyo na hajaonekana.
Before vanishing, Kibet told his mother he was coming home, citing illness. He had even promised to travel as soon as he received his salary. The family only learnt about Kibet's disappearance on June 15, 2021, when a co-worker called to inquire about his whereabouts. Kosgei was sent to Mombasa to search for his brother, but despite reporting the matter to the police, searching hospitals and morgues, there has been no sign of him.
Akamwambia mimi wacha nitaenda kuona kwa kampuni pesa kesho, alafu nikuje. Kesho yake akaenda. Akarudi kwa kazi saa 6 hivi. Tukaongea na yeye, akasema nitakuja jioni. Na hiyo jioni hiyo ikapotea. Kesho yake ikipiga simu Amadi.
Na tulienda tukajaribu kila mahali kumtafuta na hatukumpata. Tuliweza kumtafuta karibu mwezi mmoja lakini hatukufanikiwa.
Kibet's disappearance has devastated this family, with his mother still holding on to the hope that one day he'll return home.
Kana akiwa hai ama apatikane kama ameaga, familia wamzike na watulie roho, kwa sababu mtu akipotea ajulikani kama yuko hai ama amekufa. Ni uchungu sana.
The family is appealing to the state agencies to help them find Kibet, dead or alive. Elvis Kosgei, KTN, Uasin Gishu County.
Provision of